Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV. Alright, kama kawa kama dawa, time nyingine unapata time ya kutana katika TV yako pendwa. Hapa naizungumzia GA Power TV. Nyuma ya soundtrack unaweza kuniita John Justin John Alet aka The Headline Reporter. Moja kwa moja katika line yangu niko na moja wa jamaa ambaye anafanya shughuli zake uko nchini USA. Sitopenda kumzungumzia sana, lakini nahisi yeye mwenyewe akijitambulisha itakuwa poa. Oa jamaa, mambo vipi?
Ah, safi kaka, ni aje huko?
I say huku poa sana, sijui huku kwenu.
Huku adoado kabisa, tunatulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa.
Kuna mtu ndo mara ya kwanza kabisa anapata time ya kusikiliza kupitia injini kubwa ya GA Power TV. Jitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini?
Okay, mi naitwa MOSES KING, mimi ni presenter wa Moz Public TV, lakini pia mimi ni CEO wa Moz Public TV.
Okay, very fine, very fine. Na nahisi tutapata time nzuri ya kupiga story mawili matatu kuhusiana na vitu mbalimbali, hususan kuhusiana na industry nzima ya muziki kwa wasanii wa Afro East kwa upande wa USA, lakini pia tutapata time ya kuzungumza mambo mengi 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 ambayo yanahusiana na community ya Black community ambayo inapatikana huko nchini USA. So mtazamaji wa GA Power TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, una nafasi ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Mozi, kwanza kabisa tungeenda moja kwa moja, siku mbili zilizopita kama sikosei, kuna posti ambayo uliposti katika mtandao wako wa Instagram kuhusiana na wasanii.
Yes.
Sitoirejelea ile posti, lakini ulikuwa ukiwashauri waweze kuposti vitu vyao before hizi media hazijaviposti. Hilo swala unalizungumzia vipi?
Okay, hilo swala nililiweka kwenye Insta story yangu kama ushauri kwa wasanii, kwa sababu sisi mapresenter tunapata taabu sana. Tabu inakujaje? Unakuta msanii ana release ngoma lakini anakosa kuipromote kwenye mitandao yake ya kijamii, inakuwa vigumu sisi kuiona, japokuwa tumesubscribe YouTube channel zao, lakini unajua unaweza ukapitia ukawa labda kwenye mitandao ya kijamii ukaenda kuikuta kule, lakini pia unaweza ukapenda kuzungumzia habari kuhusu yeye msanii, ukapenda uchukue hata picha yake au kitu chochote alichokiposti, kipande cha ngoma, kitu kama hicho, lakini unakuta kule kwenye mitandao yake kuko empty, yani hakuna post yoyote. Kwa hiyo hicho kitu kinatupatia changamoto sana na kutupatia shida sisi kama waandishi wa habari. Ndio sababu ya mimi kuwashauri kuwa wajitahidi kuwa wanaposti ili tuwe tunapata vitu vya kutangaza, lakini pia kuona akaunti zao zinatembeaje kuhusiana na posti zao.
Yani, kwa hiyo ni swala zima la kujipromoti wao kama wao kabla yetu sisi hatujaanza kuhangaika nao.
Yes.
Ya, hiyo kitu ni kweli, hata mimi kwa upande wangu imekuwa ikinipa tabu sana, hususan muda ambapo natafuta story. Unakuta kweli wasanii wengi ndio wana kazi, lakini kujipromoti wao kama wao kwanza wanakuwa bado hawajafanya, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa upande wetu. Kuna swali moja ambalo ningependa kukuuliza. Hii ni changamoto ambayo mimi huwa inanikuta sana. Ulishawahi kumuomba mtu labda kumDM kuhusiana labda kupiga naye interview, kupiga naye story, labda akakukaushia?
Well, watu wapo wa aina hiyo, lakini sasa siwezi nikazungumzia wananikaushia au vipi, kwa sababu tunakoishi kidogo mazingira yanaeleweka, ubize na mambo mengine, kupishana masaa, kazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mara unaweza ukamcheki msanii ukamuomba tufanye interviews, mkapanga kweli okay tutafanya, lakini siku ikifika au siku ikikaribia kufika anakuambia sijui nipo bize, mambo yamevurugika, kwa hiyo imekuwa hivi, tupange siku nyingine. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea kwa upande wetu huku, na tunaamini kuwa kwa sababu ni bize za kazi huku na maisha yenyewe gisi yalivyo, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Ya, tukiachana na kwamba mtu anakuwa busy na kazi, kuna yule kabisa unaweza kumDM.
Yeah.
Mimi imenitokea mambo vipi fulani fulani kutoka TV fulani, tunaweza tukapiga story. Anaweza ka reply kwanza ile anaweza kaeni ukaona kabisa ameiona, lakini asireply, akakaa kimya kabisa. Hiyo kitu itakutokea?
Hiyo bado haijawahi kunitokea kabisa.
Okay. Okay, tuje kwa wasanii wetu hawa, unaionaje game yao ya muziki? Tunazungumzia hii community yetu ya African Diaspora ambao wako USA.
Okay, community yetu kazi ni nzuri, wanafanya kazi nzuri sana, lakini sema tu anahisi kuwa wengi wanafanya kazi bila malengo. Naweza nikasema hivyo na nitaomba samahani kama watanielewa vibaya, ila napenda kuongea kwa upande wangu. Kwa sababu gani nimeongea hivi?
Bro, kazi ya mziki ni kazi ambayo inachukuliwa kama ajira sasa hivi, lakini wengi wetu naona kama wanaichukulia yani nifanye tu ili mradi kwa sababu mwenzangu amefanya, hata na mimi nifanye. Ukiangalia kutuliko, baadhi ya wengi wanafanya kazi. Ukifanya kazi una uwezo utapata pesa na unaweza kufanya chochote utakachokipenda. Sasa unajikuta msanii anajisikia tu, mimi natumika, niko napata pesa zangu, hata nifanye mziki. Unafanya mziki kweli sawa, lakini basi kuwa serious na ule mziki, kwa sababu wale wanaochukulia mziki kama biashara waheshimike katika kazi yao, kwa sababu mimi naamini tunavyochukulia huu mziki au hii kazi ya mziki ndo kinachotuma sisi tu tunadharaulika mbele ya watu, lakini pia maneno ya kejeli yale ya kuambiliwa nyinyi mnajisumbua bure, mnaharibu pesa, vitu kama hivyo. Watu wanaambiwa hivyo vitu sana, lakini kuna baadhi waliokuwa serious na kazi ya mziki. So mimi nahisi wengi wanafanya hii kazi kwa kuwa wana malengo, lakini wachache ndo wanakuja kufanya sasa for fun, ile ya kuona nina pesa zangu, acha tu na mimi nifanye ili mradi niburudishe mwili wangu.
Yeah, kuna yule mtu anaimba kwa sababu, kuna mtu anaimba kwa sababu ana pesa na kuna mtu anaimba kuzitafuta pesa.
Kwa hiyo yes, ndio hivyo gisi game yetu ilivyo, lakini tunaona mabadiliko yanaonekana, japokuwa si haijawa asilimia kubwa, lakini mdogo mdogo tunaona hali inaenda inabadilika.
Yeah, kuna nguvu kubwa inatakikana hapo katikati.
Yes.
Okay, issue nyingine ni kuhusiana na tuzo za Dafesta. Wewe unaonaje uandaaji jinsi ulivyokaa na namna mlolongo mzima wa uandaaji wa tuzo za Dafesta unavyokuwa, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika kwamba wanafanya kazi nzuri lakini kwenye nomination unakuta hawamo. Wewe kama miongoni mwa wanahabari ambao mko katika mazingira ambayo ni jambo linatokea, hilo swala kwako unaweza kuliongelea vipi?
Yeah, hilo swala lipo, lakini nahisi watu wa Dafesta ni watu ambao wanaelewa hivi vitu, kwa sababu huwezi ukaanzisha kitu bila kuwa mfuatiliaji wa kitu unachokifanya. Mimi nahisi kuwa labda wanafuatiliaga mambo mengine ya tunzo tofauti tofauti, kwa hiyo wanajua kitu gani tuachane nacho, kitu gani tuendane nacho au tukifanyie kazi. Kulalamika kwa msanii ni kawaida, kwa sababu tunaonaga hata wakina Diamond, wakina Burna Boy wanalalamikaga. Unaona, tunzo hizi zimepita hapa za Afrima, watu wanalalamika kuwa Burna Boy alionewa kupata tunzo, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo msanii anaweza akasema, lakini isiwe sababu ya yuko kuwekwa kwenye nominated, kwa sababu hapa kuna wasanii nahisi walikuwa wameshasema kabisa sisi hatutaki tena kuwekwa huko, lakini tumeona kwenye nominated wapo na wameappreciate na kusambaza linki pia na kuomba mashabiki wawapigie kura. Kwa hiyo nahisi wanaona kazi, hawaangalii maneno, wanaangalia tu kazi na kusema okay, huyu mtu anafanya kazi, acha tumweke hivi kutokana na kazi anayoifanya. Na watu lazima, unajua watu lazima waongee. Mtu akiwa na mdomo wake au mtu huwezi ukamzuia eti mtu wewe usiongelee kitu fulani. Kila mtu yupo kwao, kila mtu yuko free na vitu ambavyo anaweza kapenda akaongea. Hata mimi naweza nikasimama tu na nikaanza kutukana watu hapa au kuwaongelea vitu vyenye mimi najisikia niongee, naweza nikaongea.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nahisi hawajali na hivyo vitu, wanapambana tu na malengo yao na kazi yao ambao wanaifanya.
Yeah. Okay, basi tuame kidogo kwenye swala zima la Dafesta, nije kwa upande wa shughuli zako binafsi, jinsi unavyoendesha TV na nini na nini. Ni changamoto gani hasa ambayo unaipata hususan katika uendeshaji wa TV yako?
Kazi yangu ya TV ina ugumu wake. Ugumu upo kwa sababu ya mazingira kwanza ya huko Marekani, vipindi vinapatikana kwa hafifu niseme, kwa sababu unaweza ukatamani ufanye kazi, lakini kutokana na muda unakosa kufanya hivyo vipindi. Kwa mfano, kuna wasanii hapa kwetu, mimi naishi Des Moines, kuna wasanii baadhi ambao nimeshafanya fanya nao kazi vipindi, lakini kuna wengine ambao wapo nje ya hapa kwenye state yetu, natamani pia nifanye nao, lakini sasa unakuta ule muda wa kumfikia msanii ili umfanyie kipindi ndio unakuwa unakosa. Kufanya kipindi cha online kipo na tulikuwa tunavifanyaga, lakini siku hizi tunakata kidogo kutokana na mazingira ya kiundani zaidi ambayo siwezi nikaizungumzia kwenye mitandao au kwenye TV kama hivi. Lakini mimi nahisi ugumu ni muda tu, ugumu ni muda sana, kwa sababu ile kumpata mtu msanii wa nje ya state yenu ufanye naye kazi da kidogo ilikuwa nakuwa na ugumu. Ndio maana unaonaga Kwenye vipindi vingi tunakutananaga labda kwenye mahawadi kama hivyo, vitu kama hivyo ndo tunachukua ile nafasi ya kupiga nao story pale wasanii.
Okay.
Yeah.
Basi poa, labda neno gani kwa wafuatiliaji wa TV yako, unawaambia nini wanakusikia, wanakutazama kupitia GA Power TV hivi sasa? Wewe una nini cha kuambia?
Yes, mimi naweza kuambia tu wazidi kutufuatilia. Tumefungua medias kwa sababu ya kusapoti vijana wetu, ndugu zetu kwa kazi wanayoifanya. Mziki bila TV ni sio bure, lakini inakuwa kama vile watu yani mmepoteza kitu, yani kama vile gari haina dereva, unajua.
Okay.
Kwa hiyo TV tuliamua kufungua hivi kwa sababu kusapoti ndugu zetu na tuhakikishe mziki wetu umesikilika na umeenda mbali pia. Kwa hiyo mashabiki zetu msituchoke, mwe mnatuangalia na kutufuatilia. Tunapokosea mnatakiwa mnadondosha comment zenu pale ili kutushauri, lakini pia ikibidi ingia hata inbox kule, tunapatikana Instagram Moz Public TV. Unaweza kuingia kule inbox na ukatuambia bana, umekosea hiki, umepatia hiki, umefanya hiki, ili tujue kitu gani cha kurekebisha. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru kwa wakati wako.